Ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi limebaini na kuthibitisha kwamba makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula ana sumu mwilini.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema uchunguzi unaendelea kuhusu namna sumu hiyo ilivyoingia mwilini mwake na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa atakayebainika kuhusika na tukio hilo. Tupate taarifa zaidi.
Februari 28 mwaka huu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mzee Philip Mangula alidondoka ghafla katika makao makuu ndogo ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam mara tu baada ya kumaliza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM iliyokuwa ikijadili mambo ya chama hicho na kukimbizwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu. Siku moja baadaye, rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Magufuli alifika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kumjulia hali mzee Mangula.
Sisi tunamkabidhi Mungu na Mungu atakusimamia siku zote, kwa sababu sisi wote tunalindwa na huyo huyo Mungu ambaye anatupenda sana. Basi Mungu akujalie sana. Asante sana.
Hii leo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi limebaini na kuthibitisha kwamba ndani ya mwili wa makamu mwenyekiti CCM Bara Philip Mangula kulikuwa na sumu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na taasisi mbalimbali limebaini kwamba ndani ya mwili wa Mzee Mangula kulipatikana na sumu. Uchunguzi kuhusu tuhuma ya sumu hiyo ilivyoingia mwilini, upelelezi bado unaendelea. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam litachukua hatua kali kwa mtu yeyote atakayebainika kupanga, kuratibu, lakini kusimamia utekelezaji wa uhalifu huo, na haitajalisha awe ni mwanafamilia, awe ni mtu kutoka ndani ya chama cha CCM, vyama vingine vya siasa, awe ni mwananchi wa kawaida, lakini awe ndani ya nchi au nje ya nchi, awe serikalini au kwenye taasisi yoyote, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata jambazi sugu aliyefahamika kwa jina la Boniface Nicodemus.
Na baada ya kukamatwa na kuhojiwa, alikiri kumiliki silaha na aliomba atoe ushirikiano wa kutupeleka eneo ambako alikuwa ameficha silaha hiyo.
Florence Mavindi, TBC, Dar es Salaam.
Rais Dr. John Magufuli leo ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Kikao hicho cha baraza la mawaziri kilichohudhuriwa pia na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Adelardus Kilangi limejadili masuala mbalimbali ya kitaifa.
Na tuangalie katika upande wa taarifa nyingine kwa kutazama kuhusu mikutano ya SADC ambapo katibu mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Tax ametangaza makubaliano yaliyofikiwa katika kikao cha dharura cha mawaziri wa afya kutoka nchi za SADC kuhusu ugonjwa wa corona.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Tax amesema wamekubaliana kusitisha mikutano ya ana kwa ana na wanashauri njia ya kimawasiliano zitumike.
Sawa sawa, sasa tuzungumze moja kwa moja na mwandishi wetu Elisha Elia ambaye yupo katika ukumbi huo wa mikutano wa JNICC. Elisha, bila shaka unatupokea kwa njia nzuri, karibu.
Vizuri kabisa. Kama ambavyo mmeeleza awali, kumbuka tu kwamba huu umekuwa mkutano wa dharura ambao umewahusisha mawaziri wa afya kutoka nchi wanachama wa SADC, na wamekuwa katika eneo hili kwa muda wa kutosha wakijadiliana, hasa hoja ikiwa ni moja ya mapambano dhidi ya corona. Miongoni mwa walioshiriki katika mkutano huu ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki Dr. Damas Ndumbaro ambaye amekuwepo hapa Mmoja na nafasi yake, lakini amemwakilisha mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa SADC Profesa Palamagamba Kabudi. Dr. Ndumbaro, yapi ambayo mmekubaliana katika mkutano ambao mmekuwa nao hapa na ni mkutano wa dharura?
Mkutano huu wa dharura wa mawaziri wa afya wa nchi za SADC umeibuka na maazimio mengi, lakini muhimu zaidi ni kuangalia utayari wa nchi wanachama wa SADC kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huu wa corona pamoja na magonjwa mengine ya mlipuko. Hilo ndio lilikuwa kubwa zaidi, lakini katika kufikia hilo umefanya tathmini ya ugonjwa wa corona ulivyo saizi duniani kote na ulivyo ndani ya SADC, na sisi kama SADC tunajipanga vipi kuhakikisha kwamba tunakabiliana ipasavyo na ugonjwa huo. Lakini muhimu pia, mkutano huu umependekeza kwa baraza la mawaziri la SADC kuangalia uwezekano wa kufanya mikutano iliyobaki ya SADC kwa njia ya kutumia video au njia ya mtandao, kuepuka msongamano wa watu kwa pamoja, ikiwa kama ni hatua muhimu sana ya kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa huu ambao tayari umepiga hodi katika nchi za SADC.
Na miongoni mwa mambo ambayo tumesikia mlivyokuwa mkitoa taarifa yenu ni kuhusiana na kwamba mpaka sasa nchi 101 zina taarifa za uwepo wa wagonjwa kwenye nchi zao. Kwa kiwango gani ukanda huu wa SADC tumeathirika?
Ni kweli mpaka hivi sasa nchi 101 zimeshapata ugonjwa huu, na hii ni muhimu sana. Tusije tukaiangalia China peke yake. Saizi balaa limehamia nje ya China, na katika hizo nchi 101 nyingi ndio zina wagonjwa wapya kuliko ilivyokuwa China kwa sasa. Afrika ni nchi 7 na katika SADC ni nchi moja. Nchi hiyo ni Afrika ya Kusini, na wagonjwa wote kutoka Afrika Kusini wametokea nchini Italy. Kwa hiyo tuone sasa tayari ugonjwa umepiga hodi ndani ya SADC. Tuna wagonjwa 7 tunavyoongea sasa hivi nchini Afrika Kusini, na Afrika Kusini kama unavyojua ni kitovu cha usafiri katika nchi za SADC. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua tahadhari hii ambayo mawaziri wa afya SADC wametushauri tuweze kuichukua.
Kwa muda mrefu watu wengi wamekuwa wakiwaza corona na China. Na wanafunzi kutoka China wanataka kurejea nyumbani kwenye nchi mbalimbali. Hali ikoje kwa wanafunzi ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, mkiwa waratibu wa mambo ya nje?
Kumekuwa na kelele nyingi na shinikizo kubwa dhidi ya wanafunzi wa Kitanzania walioko China, hasa kwenye mji ule wa Wuhan. Mpaka hivi sasa kuna wanafunzi 504 katika mji huo wa Wuhan. Sasa wanafunzi 504 wote wako salama salimini, wanaendelea vizuri kabisa na shughuli zao na wako salama vizuri. Sasa wasiwasi wetu sasa ni wanafunzi wa Kitanzania ambao wako nje ya China na katika miji ambayo au nchi ambazo tayari zina maambukizo. Kwa hiyo wale walioko China kusema kweli wako salama, tusiwe na wasiwasi. Tunapata taarifa kila siku mpaka tunavyoongea hivi leo, wote wanaendelea vizuri na wanapata msaada kutoka kwenye serikali yetu.
Mwisho kabisa, tunafahamu baraza la mawaziri lilikuwa likutane siku chache zijazo. Kwa maoni yenu haya, mkutano huo utakuwepo ama utafanyika kwa njia ambazo mmezipendekeza?
Mimi nilikuwepo hapa leo na nilihudhuria mkutano huu kumwakilisha Mheshimiwa Kabudi ambaye ndiye mwenyekiti wa baraza la mawaziri la SADC. Sasa kilichotolewa hapa ni mapendekezo. Mapendekezo haya lazima yamfikie mwenyekiti, na mwenyekiti lazima awasiliane na wajumbe wa baraza la mawaziri la SADC, maanake wajumbe wengine 15. Wakishawasiliana watapokea ombi hili, watalitolea maamuzi. Wakitoa maamuzi sasa tutaangalia tuna maamuzi hayo tuyafikishe kwenye vyombo vya habari, na kama ni kukubali au kutokubali, maana hili ni pendekezo. Sasa maamuzi yatatoka kwa wale wenye mamlaka hayo ambao ni mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za SADC.
Nakushukuru sana mtazamaji. Huyu ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Damas Ndumbaro, akitupa kwa ufupi tu yale ambayo yamewasilishwa na kujadiliwa na kisha wao kama Mkutano huu maalum wa baraza la mawaziri wa afya kutoka nchi za SADC wamekuwa mahali hapa wakijadiliana, na hayo ndiyo ambayo wameyatoa katika kikao chao ambacho kimemalizika muda mchache tu uliopita. Na kubwa ni kwa watu kuendelea kufuata taratibu zinazotolewa na wataalam, na pale ambapo inaonekana kuna dalili ya yeyote ambaye anahisiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa na dalili ya virusi hivi vya korona, basi taarifa itolewe kwa wahusika ili kupambana na hili ambalo linaonekana sasa ni janga la dunia. Mimi ni Elisha Elia kwenu studio, mnaweza mkaendelea.
Sawa sawa, na asante Elisha Elia katika mahojiano hayo.